Okay, basi na sasa ni katika sehemu ya 122 ya Love and Secret, yani 122 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Hii ni kwa mashabiki wote ambao wanapatikana ndani ya TZ. Kwa wale ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, basi wanaanza na alama ya kujumlisha kisha 255 then wanamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana. Bila ya kupoteza time, moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleke katika sehemu ya 122 ya Love and Secret, yani 122 ya mapenzi na siri, lakini bila kusahau sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
Veda değil mi bu? Yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu.
Basi bwana, burudani silikuwa imeishia hapa. Watu walikuwa wanafanya racing car. Kona hii hapa, Ali aliweza kupita salama kabisa. Sasa shughuli ilikuwa kwa Sevda. Alijikuta control inampotea na baadaye gari inayumba moja kwa moja mpaka kwenye kifusi, kwa sababu barabara ilikuwa ipo katika ukarabati.
Sevda.
Sevda ilibidi ashuke amuwahi haraka haraka. Sevda alikuwa tayari ameshakata moto.
Sevda.
Sevda akimwangalia ameumiaumia kidogo hivi, basi ilibidi amchomoe, amwambia rudi kwenye fahamu zako basi, njoo hapa
Sevda.
Sevda.
Sevda kendine gel.
Sevda, pata fahamu zako basi. Huku yugari moja kwa moja mpaka kwa Ali anakuja kuchunguza, maana najua kwa ugomvi ambao ameusababisha, basi angekuta pa vyombo tu vinalia, lakini anakuta kimya.
Ne var? Geldik ya.
Anasema inaonekana hajafika, sisi tumepita shortcut na wao watakuwa wamechukua njia ndefu zaidi.
Tuğçe
Ambia Tukche na kusikiliza.
Efendim?
sonra bana
Hebu jaribu kufuatilia hapa nini ambacho kinachoendelea ili tuweze kujua.
Tamam. Ben geleceklerini çok
Lakini nahisi hata kama watarudi, yani kwa ugomvi ule, sidhani kama wanaweza kupatana tena.
için gelebilirler.
Ule ugomvi ni mkubwa sana, hawawezi kuwa pamoja tena.
Asla.
Basi jamani, muwe na usiku mwema. Nawe pia.
Ben geleceklerini çok düşünmüyorum.
Son bir tartışma için gelebilirler. Yoksa bence de bir daha asla yan yana gelmezler.
İyi geceler.
Basi Tukche ilibidi ashuke huku akiangalia angalia, naamini balaa ambao amesababisha leo. Wakati anatoa simu, ghafla aliwekewa target. Aliambia shh, tulia hivyo hivyo, usipige kelele. Kama ukipiga kelele tunakuua. Basi akawa anamvuta mdogo mdogo kumpeleka sehemu nyingine. Tunakuja hospitalini ambako alikuwa amefikishwa Sevda. Akamwambia Mr. Ali, tukisha waruhusu hapa inabidi mgonjwa angaliwe kwa karibu zaidi.
Edeceğiz ama evde takibini yapmanız. Vakit
Kama atakuwa anatapika ama kichwa kinamuuma, basi mumlete mara moja. Aliambia hamna shida. Bahati ilikuwa kwa Sevda, ajali haikuwa kubwa sana kwa sababu alipalamia kifusi cha mchanga.
Ailene haber ver istersen.
Basi inabidi tuwajulishe familia yako ili waweze kuja.
Benim umurumda değil.
Alimvuta. Alimwambia mimi sijali kuhusu ajali.
Senin gözünde kötü bir kız
Hata kama ningelikuwa nimekufa ni sawa tu, lakini singependa nionekane binti mbaya mbele ya macho yako.
olmayacaksın.
Sikiliza, najua huwezi kunielewa, lakini nilienda kwenye kampuni, lengo lilikuwa ni kuacha kazi.
Ayrılmak için şirketin batacağını
Nimefika pale nimekuta kampuni ikiwa imefilisika na wafanyakazi walikuwa wanalalamika sana.
gördüm. Hepsi perişandı. Tek kurtuluşları benim
Njia pekee itakiwa mimi nipige picha ili pesa iweze kupatikana. Kaambia achana mimi. Wewe ushakuwa uaminiki. Nilienda kwenye hoteli kwa ajili ya upigaji picha. Nilivyoingia kuoga, Yugala kuwepo pale.
duştan çıktığımda ben de seninle uygun
Nashangaa baada ya wewe kuja umemkuta Yugal. Sijui ameingia muda gani.
dedim.
Najua utahisi kama na kudanganya, lakini kosa kubwa ambalo mimi nimetenda ni kukuongopea.
Evet dedim.
Tofauti na hapo hakuna kingine chochote kile.
Lakini ninakuapia,
Seni kaybetmekten korktuğum için.
nilifanya vyote vile kwa sababu nakupenda. Sikutaka nikupoteze.
Babanı arayayım da.
Ambaye nitampigia babako aje kuchukue.
Gerek yok.
Akamwambia haina haja.
Doktor başında birinin kalması.
Daktari amesema unatakiwa uwe na mtu karibu.
Yok dedim.
Amwambia usipige simu.
Ben kimseye
Kama umeshindwa kuwa karibu na mimi, basi niache.
gidebilirsin.
Nitafanya kila kitu mwenyewe.
Bakarım.
Basi Tukche kabananisha huko. Akamwambia naomba uniambie ni nani aliyemuua Alper Karo? Alper Karo ni yule babake wa kambo.
Bir silah.
Sasa ni wafuasi wake. Huyu mwingine ni mdogo wake. Sasa nakumbuka aliyemuua Alper Karo alikuwa ni pilot. Anamwambia mimi sijui. Akamwambia ujue? Una maana gani kusema hujui? La sivyo nitakuua hapa. Akajaribu kupiga kelele msaada jamani, lakini akaambia shh, kelele.
Bak.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuja kukusaidia hapa mpaka uniambie aliyemuua Alper Kara ni nani.
Söyle.
Bila hivyo hautatoka mzima kabisa.
Peki. Son şans. Alper Kara'nın katilini söylemezsen seni benim
Hakuna mtu ambaye anaweza kukutoa kwenye mikono yangu mpaka pale utakaponiambia ni nani aliyeweza kumuua Alper Kara.
son şans.
Bila hivyo nitakuua.
Söylersin öldür.
Lakini muda huo pilot alikuwa anapita baada ya kugombana na Duygu kule.
Alper Kara'nın
Niambie nani ambaye amemuua Alper Kara? Sasa yeye anamjua Alper Kara ni nani, na yeye ndo ambaye alikuwa ameua. Tukche anaangalia pembeni, anamuona pilot, yani msaada umekuja kwa mara nyingine tena. Anamwambia lo, mbona kuwa mpuuzi hivyo kwa kunyanyasa wanawake?
Kadına kıza bulaşmak.
Kwa hiyo mbona watu wakuonea ni wanawake tu?
Madem beni arıyor.
Kama unanitafuta mimi, basi ni vyema ungeshuka chini kule bondeni na ungenipata kuliko kuwakamata kamata wanawake.
Sokakta
Wewe ni nani kwani?
sizin gibi kadına şiddet uygulayan
Mimi ni yule mtu ambaye nawapeleka watu kuzimu. Hebu mshike kwanza wewe. Nimuulize vizuri yeye ni nani? Maana anashobokea ugomvi ambao muhusu.
kimsin oğlum sen?
Wewe ni nani? Anaambia sikiliza, kaka yako Alper Kara mwishoni aliuliza swali kama hilo hilo na hakupata majibu.
en soruyu sormuştu.
Zaidi kilichompata ilikuwa ni umauti.
Adadan git şerefsiz.
Umeelewa? Kwa jamaa wakawa wameshaelewa kwamba huyu ndiye ambaye alimuua kaka yao. Ilibidi amchukue mpaka nyumbani kwa sababu ni mgonjwa, hakuweza kumwacha.
Madem
Amesema kwa sababu uniamini, sasa imekuwaje umenileta hapa kwako tena?
inanmayacaktın, niye getirdin beni?
Si ungeniacha tu. Hakuhitaji kuzungumza naye chochote kile. Aliingia ndani na kuamua kujifungia mlango. Kwa mara ya kwanza huwa afanyage hivi.
Böyle mi müşahede altında?
Kwa hiyo hutaniangalia, nikifa je hapa?
Burada olacak.
Nani ataniona? Basi ilibidi afungue tu mlango auache wazi. Kisha akaingia zake ndani. Simu yake ilikuwa inaita muda huo. Ilibidi achukue angalie ni nani. Alikuwa ni Yugala anapiga.
Ya sabır.
Akamwambia nipe uvumilivu ya Mwenyezi Mungu. Na kusikiliza Yugal.
Efendim Uygar.
Sevda.
Sevda, vipi unaendeleaje? Uko wapi?
Kocamın yanında.
Akamwambia niko pembeni ya mume wangu. Niko salama kabisa.
Ha bu arada Sarp'ın arabası
Gari ya Sapu nimeiacha barabarani.
ile eve geldi.
Ale alinichukua, kwa hiyo niko naye saizi. Hii kauli ilimuumiza kaka yako ile mbaya. Anashika kichwa.
Abla?
Nini kimetokea kwa dada?
İyiymiş.
Yuko salama. Yuko karibu na Ali.
Daymış.
İyi bari.
La fadhali.
Git babamlara
Ngoja sinape taarifa wazazi, maana walikuwa na wasiwasi pia. Ilibidi ampigie simu Tukche bila kujua Tukche naye amebananishwa huko.
Tuğçe.
Tukche, mbona upokee simu? Pokea simu basi. Sapo anakuja.
Bütün afişleri toplattım.
Nilazimika kukusanya posta zote ambazo tulikuwa tumezibandika. Vipi, mbona upo kwenye mood?
Keyfin
Kuna tatizo lolote?
yok mı yoksa? Bütün sonra barışamazlar da.
Wamepatana nini? Yaani kwa ugomvi sikutegemea kama unaweza kupatana. Wampatana vipi hao?
Manzaraya rağmen.
Sielewi.
Ali.
Ale amemruhusu vipi Sevda aingie ndani kwake baada ya kukiona kile kitu ambacho amekiona.
Tuğçe bir şey öğrenemem.
Tukche amepata habari yoyote? Tukche apokei simu.
Hocam.
Sijui ukoje naye.
Siku ngumi zilianza, alionjwa moja hiyo. Hadi shavu linacheza. Jaribu tena lakini wapi? Pilot si haba. Jaribu bahati yake lakini wapi? Pigwa vifuti vya maana sana. Pigwa vifuti vya chembe. Zimishwe ya ugoko hivyo. Kuja mwingine kampa ya uso, ya pili piga kichwa cha maana kabisa. Jamaa kaona hapa huu moto mwingine, ilibidi wakimbie wote. Potea, kimbia. Tukcha na fly. Anamuona pilot kama vile ni hero, yani ni shujaa wake.
İyi misiniz?
Uko salama lakini?
Sayende iyiyim.
Mimi niko salama.
Bu şerefsizler burada.
Hawa wapuuzi, mara askari walikuwa wanakuja.
Vah polis.
Akaambia matatizo ya polisi, wanakuja wa polisi.
Benim Gel.
Wako pale. Twende, nyumba yangu ipo karibu hapa. Twende huku.
Hadi. Şuradan.
Njoo huku. Wanakatisha mbea wa mtaa, mbea wa jiji. Yaani Istanbul nzima hakuna mbea kama huyu. Baksi anaitwa, anawashuhudia. Anasema yani leo ameopoa mwingine yani. Huyu binti bwana. Tukcha anaaminika ni mwanamke muhuni, yani malaya wa mtaa huu. Kwa hiyo amemwona ameingiza mtu mwingine, alafu anamfahamu.
Dinlemek istiyorum ama şu önümde secde ettiğin Allah'a yemin ederim ki sana
Mimi sijafanya kosa lingine lote zaidi ya kukuongopea, niamini basi. Na kuapia. Aliweka msala wake alafu anaondoka. Hataki kuzungumza naye chochote kile. Sevda anajitahidi kupata angalau msamaha.
Susacak mısın? Konuşmayacak mısın?
Kwa hiyo hutaongea, utakaa kimya hivyo hivyo. Mara radi zikapiga. Kumbuka Sevda anaogopa radi. Basi akakumbuka tukio moja hivi la siku za nyuma kidogo. Ilipiga radi kama hivyo na wakadondoka wote hadi chini na kulalia kifua cha Ali na kumwambia kwamba mimi ni muoga sana wa radi.
Çok pardon. Gök gürültüsünden
Ninaogopa radi.
ben
Anaambia huwa naogopa radi.
korkuyorum ya.
Si unakumbuka?
Hatırlarsın.
Unakumbuka mara ya mwisho?
Unuttum.
Amesema hakuna ninachokumbuka Sevda. Mimi nimesahau kila kitu. Nimesahau kila kitu ambacho kinahusiana na wewe.
Mahalleliye
Kesho nitafanya jambo moja. Nitawaita majirani na nitawaambia ukweli kwamba mimi na wewe hatujaoana.
seni koruduğumu söyle.
Nilifanya vile, lengo ilikuwa ni kukulinda tu. Niachane na upuuzi.
Sonra da
Baada ya hapo kila mtu ataenda na njia yake.
herkes kendi yoluna.
Nadhani tutakuwa tumeelewana. Tunasubiria hiyo kesho tuone mambo yatakuwaje.
Duygu.
Duygu amerudi nyumbani. Duygu vipi?
Sen nöbet.
Leo ulikuwa na zamu ya usiku, imekuwaje?
Eczacı bir arkadaşıma bırak.
Akamwambia nimemwomba mtu abaki pale kwenye pharmacy.
Ne oldu?
Nini kimetokea?
Yok bir şey. Neden?
Ambia hakuna kitu. Usiniambie hakuna kitu Duygu.
Duygu.
Niambie una nini?
Senin?
Una tatizo lolote?
Öyle beraber mi ettiniz yok?
Nilikuacha na Mr. Pilot kwenye pharmacy. Vipi mmegombana ama?
Kısı var.
Nigombane? Kwa nini nigombane naye?
O benim ne?
Yeye ni nani mpaka nigombane naye? Yaani kwa jinsi ninavyojibu tunajua kwamba tayari watoto Uswahilini wanasema kimeshanuka huko. Aliingia ndani na kujifungia.
Hayırdır Meral, ne oldu?
Nini kimetokea tena Meral?
Ya ne bileyim.
Mimi sijui, nitajuaje kati tuko hapa?
Ki ben de.
Nashindwa kuelewa nini ambacho kimempata pia. Vipi utakunywa chai?
Ben koydum.
Sawa. Ngoja mimi nikachukua ya kwangu. Dada yako yuko ndani.
Bir tek sen
Mawazo. Anamuwaza pilot.
bu harabenin
Anamwambia ni wewe tu.
tek tesellimsin.
Wewe ndo kifuta machozi changu ambacho kitanisaidia kwenye hii dunia ambayo imeharibika ambayo naishi sasa hivi.
Seni seviyorum.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 122 ya Love and Secret, yani 112 ya Love and Secret. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 123 123 kuweza kujua nini zaidi kinaenda kutokea. Hii movie ni fire, yani ni hatari, konki ile mbaya.